Pale tunapokutaniaga pale kwenye kona kwa mzee Kajala pale. Eh, pale karibia na maskani maskani. Sasa kama uko maeneo hayo siwai. Uko kwenye nje ya huko au? Safi safi mwanangu. Poa. Ah, hujakawia?
Oh, ni aje tena? Shwari. Mambo yanakuwaje?
Shwari ase. Ah, mambo ni good mwanangu.
Mwanangu.
Ah, safi safi.
Nipe mchongo.
Maelekezo ile nilikwambiaga ile kuhusu mzee ile. Sasa jamaa nilimtumaga kule dukani sana, naona kama vile ile issue inafeli kwa sababu mzee ametoka.
Sawa.
Sasa ni hivi, kwa sababu brother hakujui wala mzee hakujui. Ni hivi, kwa sababu sasa hivi mzee amesafiri, wewe njoo pale nyumbani, sawa? Wewe njoo pale nyumbani, jifanye kwamba ulikujaga huku hivi ukiwa unafanya kazi ukafukuzwa, afu bado ni mgonjwa. Ushaelewa?
Kwa hiyo mimi nitakuja kuomba kama makazi ya muda au sio?
Uje sasa pale nyumbani alafu uombe kazi kwa sababu si unaelewa tena brother yule anaga roho ya kutu kama mimi mkali.
Au sio?
Au sio?
Mimi nitakutimbia, sawa? Mimi nitatimba pale.
Uhakika wewe mwenyewe si unaelewa mimi ni mnyama.
Wewe niambie tu mida gani atakuwepo yule jamaa.
Na yule yupo kwa sababu si natakiwa kesho kutwa tena mzee akirudi yule si anatakiwa arudi chuo yule. Sasa mzee bado hajarudi, kwa hiyo yupo masaa yote unamkuta tu anasoma soma.
Ah. Hilo mbona limekaa?
Uhakika.
Hilo hilo limekaa. Mimi nitakuja. Atajifanya mnyonge kichizi yani. Si unanijua wewe mwenyewe?
Uhakika babu.
Babu. Fresh.
Fanya kama siku ile tulivyomteka yule sister ni vipi yule, alafu tukapelekwa polisi tukajifanya kama si Wasamaria wema, au sio?
Tena najua kulialia babu.
Uhakika.
Usipime.
Fanya hivyo.
Sasa kuna sister mmoja namuwai hapo mbele mwanangu. Kama vipi mida sawa?
Au sio? Safi safi mwanangu.
Haina.
Halo. Ah, niambie ndugu yangu. Sasa hivi niko nyumbani. Okay, sawa. Hapo dukani hapo sitaingia kwa sababu mzee mwenyewe kasafiri. Kama wiki 2 hivi 3. Ya, sasa hivi niko mwenyewe. Ah, issue ya mzigo labda Jumatatu hivi. Sababu kuna mzigo hivi tulikuwa tunautegemea kuushusha. Bado. Hadi mzee arudi. Ah, basi fresh bana. Ah, fresh, asante. Asante asante. Tuko pamoja. Haya, poa. Poa. Bana, karibu.
Asante ndugu yangu.
Sababu nimeona ni vizuri nikukaribisha kwa sababu mwenyewe mgeni, umeona?
Sawa.
Kwa sababu wewe nakuona kama vile bado mgeni mgeni sana yani.
Kweli bana. Mimi nilikuwa mtaa mmoja wa Bomani pale. Kuna jamaa mmoja nilikuwa namfanyia kazi ya kulisha nguruwe. Sasa nilijichanganya kitu kimoja tu akanifukuza bana. Sina pa kuishi ndugu yangu. Nilikuwa naomba tu sehemu ya kunihifadhi kama ipo, naomba nisaidie. Wewe ni kijana mwenzangu.
Kaka, mbona inakuwa ngumu?
Nisaidie blaza. Sina pa kuishi. Nikilala vichochoroni maaskari watanikamata.
Kwa sababu kuna ni wengi, si ndio hivyo? Ni wengi wenye matatizo, si ndio hivyo?
Sawa.
Ni wengi wanakuja bana hivi na hivi, lakini wengi wao sio waaminifu. Isitoshe hapa hivi sio kwangu, si ndio hivyo? Hapa ni nyumbani, umeona, hapa ni kwetu. Sasa kama mzee akija akanikuta yani kuna mgeni nimemkaribisha bila ridhaa yake, yani sijui atanielewaje.
Nisaidie kuniombea ndugu yangu kwa baba.
Ni kuhusiana swala la uaminifu, mimi ni mwaminifu. Sitafanya chochote kibaya. Nihifadhi kijana mwenzio, ndugu yangu. Siwezi nikakaa nje kule nikakamatwa. Wazazi wangu wako mbali, nikakamatwa nikapelekwa polisi itakuwaje? Nihifadhi tu ndugu yangu kwa muda. Muda huo natafuta kazi huku umenihifadhi hapa. Nisaidie rafiki yangu.
Kaka, hapa mjini, si ndio hivyo? Kila yani unajua kitu kikubwa ni nini? Uaminifu. Ndio hivyo. Sasa mimi kwa kuwa tuko hapa nyumbani na mdogo wangu wa damu, tuko hapa na mdogo wangu, tuko wawili, si ndio hivyo?
Sawa.
Tutaishi hapa. Lakini kaka, tafadhali kuwa mwaminifu.
Mimi ni mwaminifu kabisa. Hata nilipokuwa nafanya kazi nimetoka, sijaiba chochote. Sijachukua chochote na hapa siwezi nikafanya lolote baya.
Basi sawa.
Asante brother. Asante sana.
Sawa.
Nashukuru Mungu akubariki sana.
Karibu bana.
Asante ndugu yangu.
Jisikie kama uko nyumbani.
Asante, nimekukuta unafagia fagia hapa rafiki yangu. Naomba nikusaidie.
Ngoja nitamalizia, ngoja nitamalizia.
Naomba tu nikusaidie. Hapana, naomba tu nikusaidie rafiki yangu. Hata usijali. Usijali. Hizi kazi ndio nilikuwa nafanya.
Nilikwambiaga ile kuhusu mzee ile. Sasa jamaa nilimtumaga kule dukani sana, naona kama vile ile issue inafeli kwa sababu mzee ametoka.
Sawa.
Sasa ni hivi, kwa sababu wewe brother hakujui wala mzee hakujui. Ni hivi, kwa sababu sasa hivi mzee amesafiri, wewe njoo pale nyumbani, sawa? Wewe njoo pale nyumbani, jifanye kwamba ulikujaga huku hivi ukiwa unafanya kazi ukafukuzwa, afu bado ni mgonjwa. Ushaelewa?
Kwa hiyo mimi nitakuja kuomba kama makazi ya muda au sio?
Uje sasa pale nyumbani alafu uombe kazi kwa sababu tunaelewa tena brother yule anaga roho ya kutu kama mimi mkali.
Au sio?
Au si? Mwanangu, shawi. Nini shida?
Wewe mshikaji yuko ndani mwanangu atakusikia.
Huyo unamwaza.
Mwanangu kimya mwanangu. Nipe mchongo.
Kwa hiyo sasa maelekezo tunaendeleza au sio?
Mwanangu mchongo si ule ule tulipojadili pale.
Vipi kwanza umekula?
Bado mimi sijagonga mwanangu.
Hujagonga, hajakupa msosi.
Bado.
Sasa mbona kuna msosi ndani au nimfuate mdogo nikamchukue?
Sikilizia kwanza mwanangu. Hapo usionyeshe kunijua mwanangu, usionyeshe kunijua sana.
Sema sasa sikia.
Mimi nimeomba makazi hapa. Si unajua?
Sikia sasa nikwambie. Usia. Hapa hivi tufanye hivi hatujuani. Usia.
Ndio maana yake, ndio maana nakwambia tuliza.
Alafu mzee ipo karibuni kurudi, nishachunguza chunguza maelekezo kwa wafanyakazi wake wa kule.